Sura ya 4. Na ni mambo tumekwisha soma na historia ya huyu mwanamke tunaijua vizuri sana. Nataka siku ya leo tujifundishe kupitia kwa mwanamke Msamaria. Je, huyu mwanamke alitengeneza madhabahu ya ndani? Na kama alitengeneza, aliishi vipi maisha yake? Nitasoma historia yake kwa haraka tu. Yohana 4 kuanzia mstari wa 4. Biblia inasema kwamba naye alikuwa hana budi kupita kati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani. Na yule naye ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angekupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe umkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayokupa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubuchika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mmeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye yule naye sasa sio mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa yaja ambayo hamtaniabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na katika kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, na atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninaye nena nawe ndiye. Haleluya. Jina la Bwana na lipewe sifa. Watu wengi mara nyingi wamesema huu ujumbe ni wa nje, lakini kila ujumbe unafaa kwa mafundisho. Bora Roho wa Bwana atakufunulia kulingana na huu ujumbe. Kitu cha kwanza nimesema kwamba tunapojenga madhabahu ya ndani, hiyo point utaandika ya kwamba tunakuwa na connection na Yesu. Kitu cha pili, Yesu anajifunua katika maisha yetu. Kitu cha tatu, tunampatia Bwana ibada ambayo Mungu anataka. Niliwaambia kwamba Mungu huja kutafuta ibada kwa mwanadamu. Hakuna kitu kingine Mungu alikumbia kwalo ila kutafuta nini? Ibada. Haleluya. Biblia inasema kwamba baada ya Yesu kutoka kwa shughuli zake, alienda akapitia katikati ya mji wa Samaria, na hapo kwa sababu alikuwa amechoka, akaketi kando ya kisima akiwa anangojea wanafunzi wakiwa wameenda kununua chakula.
Biblia inasema kwamba hapo hapo kidogo akaja mwanamke. Haleluya. Akaja mwanamke. Mwanamke alikuja kufuata nini? Mwanamke hakufuata Yesu, bali alikuwa kila wakati yuko na tabia ya desturi, tabia na desturi ya kuja kuteka maji pale katika nyumba ya kisima cha Yakobo. Kisima cha Yakobo siku ya leo ni nani? Kisima cha Yakobo ni haya makanisa ambayo tumeyajaza. Kuna watu wako na desturi ya kwenda kanisani kila siku, haujakosea. Amen. Ni vizuri unapopatikana katika nyumba ya Baba. Mwanamke Msamaria alienda katika kisima kuchota maji kila saa 6. Ilikuwa ni tabia yake. Haleluya. Yesu alipomwona, kitu cha kwanza, kwa sababu Yesu alikuwa ni nabii. Haleluya. Unapobeba Yesu ndani mwako, Yesu ndo nabii mkubwa. Kwa hivyo ndani mwako umebeba unabii. Haleluya. Injili tunayoihubiri ni unabii. Kwa hivyo kukiwa na unabii, lazima madhabahu ya ndani yanaumbika. Haleluya. Na yanatengenezeka. Jina la Bwana na liinuliwe. Mwanamke akaja kuchota maji yake kama kawaida. Alipokuja Yesu alipomtazama, alijua ya kwamba ni kweli huyu kila wakati anakuja kuchota maji, lakini ndani mwake Yesu aliona mapungufu. Unaweza kuja kanisani kila siku ukajiunga na ibada ukichota maji, lakini ndani mwako ikawa madhabahu ya kweli hayajatengenezeka. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu alipomtazama mwanamke, ni kweli kisima kilikuwa cha Yakobo, na Yakobo ni mtumishi ambaye alikuwa amejulikana, ndio Mungu wake anaitwa Mungu wa Shadrach, Meshach, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, kwa sababu Yakobo ni mtu ambaye ni wa mbeleni alijulikana akiwa mtumishi wa Bwana. Kwa hivyo kisima kilikuwa cha Yakobo. Yule mama hakukosea. Haleluya. Yesu akaona ni kweli mama ana desturi ya kuja kuchota maji. Unaweza kuwa na desturi na tabia ya kuwa katika nyumba ya Bwana, lakini pamoja na hivyo ikawa ndani mwako bado kuna kasoro. Haleluya. Yesu anataka kufunua hiyo kasoro. Ndio maana kuna unabii. Kuna mambo mengine yanatutesa ambayo hatuwezi kuyaona na macho ya nje, mpaka mtumishi atumie unabii ili ukaweze kufunguliwa. Yesu akaanza connection na yule mwanamke kwa sababu ya Yesu kukupenda. Nataka kusema Yesu yuko mahali hapa, anataka kuconnect na wewe katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Yesu akamwona mwanamke, akaona ni kweli anakuwa na tabia ya kuchota maji, lakini ndani mwake kulikuwa hakuna connection, kwa sababu Yesu alikuwa na mpango wa kwamba apate mtu wa kumpatia ibada ya kweli. Hey, Mungu angalii kuja kwako kanisani, anatafuta mtu wa kumpatia ibada ya kweli. Na ibada ya kweli inapatikana wakati madhabahu ya ndani yameumbika. Haya tunaweza yainua tukayafikisha hivi hata tupande na ngazi. Tuwe karibu na Mungu zaidi. Lakini kama ya ndani hayajaumbika, bado ni kazi ya bure. Jina la Bwana na liinuliwe. Mtumishi anaweza vaa kola hata na suti akavaa vizuri kabisa, lakini kama madhabahu ya ndani hayajatengenezeka yakaimarika, tena bado hakuna chochote. Jina la Bwana na liinuliwe. Tunaweza imba kwaya tukawa na uniform. Hey, mpaka watu kaida Zion wale pale wanapita, lakini kama ndani madhabahu hayajatengenezeka, tena bado ni kazi ya bure. Yesu akamwangalia mwanamke akataka kumhoji, akamwambia kitu cha kwanza, nipe maji ninywe. Mwanamke akamwambia, ni nani wewe uniombaye maji? Maana Wasamaria na Wayahudi Myahudi. Tayari falme zilianza kupigana. Jina la Bwana na liinuliwe. Hey, giza na mwangaza hawezi kupatana, na hakuna uhusiano kati ya Kristo na Beliari. Jina la Bwana na lipewe sifa. Madhabahu ya ndani yakiumbika vizuri, yakitengenezeka, unapenda mahali ambapo kuna nuru, maana wewe ni wa nuru, hautatembea katika giza. Paulo akasema katika Warumi ya kwamba watu ambao wanatembea kwa nuru hakuna siku watajikwaa, lakini wale ambao wanatembea katika giza kila wakati kujishuku. Mwanamke Msamaria ni kweli alikuwa anakuja kuchota maji, lakini alipoambiwa na Yesu, nipe maji ninywe, tayari alianza kujishuku. Haleluya! Akaambiwa na Yesu, ungejua ni nani aombaye maji, ungempatia maji akanywa. Akasema ya kwamba hata nikikupa maji huna mtungi wa kutekea. Haleluya! Yesu alikuwa anatafuta ibada kwa mwanamke Msamaria. Alipoanza kuongea naye, alipotafuta usemi, Bwana anatafuta usemi na wewe ili atengeneze madhabahu ya ndani. Madhabahu haya ndani hayawezi kutengenezeka kama huna usemi na baba yako. Ndio maana naombeaga watu sana, lakini napenda uwe na mawasiliano yako ya kibinafsi na huyu muumba wako. Haleluya! Jina la Bwana na lipewe sifa. Maana maombi yanaleta connection. Unaunganishwa na Mungu, unanena na Mungu wako, unasema na Mungu wako. Kile Mungu alitafuta kwa Yesu alitafuta kwa mwanamke Msamaria, kitu cha kwanza mawasiliano. Unapowasiliana na Mungu, madhabahu ya ndani yanatengenezeka. Jina la Bwana na liinuliwe. Najua unaandika hizo points. Kitu cha kwanza Yesu alihakikisha amekaa na mawasiliano na mwanamke Msamaria. So sisi tunakumburikiaga Mungu nataka. Yesu ndo alinyenyekea kwa mwanamke Msamaria, akampea unabii. Kitu cha kwanza akamwambia, enda ulete bwana wako. Mwanamke akasema sina bwana. Akaambiwa umesema vizuri. Kwa sababu gani Yesu aligusa hapa? Ni kweli mwanamke alikuwa kila siku anakuja kuchota maji, lakini ndani mwake kulikuwa na dhambi ambayo inamfanya kwamba hawezi kuwa na connection na Mungu. Ndani ya moyo wake bado madhabahu ya ndani yalikuwa hayajatengenezeka ili kwamba apate connection ya kiroho. Jina la Bwana na liinuliwe. Wakati tunataka madhabahu ya ndani yatengenezeke, mpaka uwe mtu wa kujitakasa, usiwe na dhambi za sirisiri. Watu wengi wameharibu madhabahu ya ndani kwa sababu ya nini? Ya dhambi za sirisiri. Kwaka na kinyongo na mpenzi ndio kumefia bugoma. Hayo madhabahu, hata ukija usifu Mungu mpaka mbingu zifunguke, bado hata Yesu akurudi wetu mahali, kwa sababu ndani kuna uchafu. Jina la Bwana na liinuliwe. Tuwe watu wa kujitakasa kila dakika. Mwanamke aliona labda amekamilika kwa sababu kila siku anapata maji kwa kisima. Unaweza kuwa watu ukija kanisani tunakuona kana kwamba kukosekana kwa ibada, ibada inakuwa chini, lakini kama bado hujatengeneza madhabahu ya ndani, tena bado hakuna kitu umefanya. Jina la Bwana na lipewe sifa. Yesu akamtazama kwa mtazamo wa ndani. Leo hii mwambie Bwana akutazame kwa mtazamo wa ndani, akuumbe tena, akufinyange tena. Haleluya! Mahali kunaonekana kasoro, basi Baba aiondoe. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu alipomtazama mwanamke Msamaria na mtazamo wa ndani, ni kweli amejinua, anasifu babake Yakobo ya kwamba ni mkubwa hata kuliko Yesu. Yesu hapa na haja ya kujua ukubwa wa mtu. Hata jinsi tulivyo mahali hapa, Yesu hana haja na cheo chako. Ndumnika. Yesu hana haja ya cheo chako. Yesu ana haja na moyo wa mtu. Haleluya! Atengeneze madhabahu apate ibada ya kweli. Yesu ana haja ya ibada. Jina la Bwana na liinuliwe.
Msamaria akamtazama Yesu kwa mtazamo wa kumwambia, wewe ni nabii, umesema vyema, kwa sababu mimi sina mwanamume, sina mwanamume, hata yule ambaye niko naye si wangu. Hey, tumebeba mambo ambayo si yetu. Hey, akajema na kwa mimi kabifananisha na ufalme wa Mungu. Kuna mambo tunaweza fanya yakawa hayafanani na ufalme wa mbinguni. Mwanamke akamwambia Yesu ya kwamba hata yule niliye naye si wangu. Akaambiwa na Yesu, ni kweli umesema, hata yule uliye naye sasa si wako. Anaonekana na kasoro kwamba ni mundu wa mwanyu barabara. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini ni kweli kila siku alikuwa hakosekani kwa kisima cha Yakobo. Kuna uwezekano hakuna siku unakosekana kanisani, unafanya vizuri zaidi. Amen. Lakini nasi pia tujitakase. Haleluya. Mimi waambia watu mbinguni kunahitajika watakatifu. Ukiwa mtakatifu na una qualify kwenda kuiona mbingu. Si ati uitwe pastor, mbingu sio wachungaji. Natambia watu kila siku. Unaweza kuwa mshirika na ukajitakasa na bado ukaona mbingu. Haleluya. Vyeo havitupeleki mbinguni. Jina la Bwana na lipewe sifa. Yesu ana haja ya ibada ya kwamba aabudiwe katika roho na katika kweli, kutengeneza madhabahu ya ndani. Kuna mambo ambayo tunabebaga ndani tukiwa tuna compromise ama dhambi, tukisema kwamba hii haina shida. Leo ndio nataka kuingia hapa. Wacha yale mengine ambayo pastor anaweza kuona nayo akakuonya. Kuna lingine uko nalo wewe mwenyewe ukiwa ndani ya kanisa ambalo unabebana nalo na hata halina maana, linafanya madhabahu yako ya ndani yazidi kudhoofika. Siku ya leo Bwana anataka tutengeneze madhabahu ya ndani. Haleluya! Maana Mungu hatakaa kwa majengo, Mungu anakaa ndanini mwetu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Yesu akataka kufanya mwanamke chombo cha kuabudia, akataka kumfanya mwanamke kupita madhabahu ya ndani ya kwamba Yesu akaweze kupata nafasi. Yesu huwa hapati nafasi mahali kuna manunguniko, mahali kuna masengenyo, mahali kuna kiburi, mahali kuna chuki, hapo Yesu hawezi kukaa. Ndiposa Yerusalemu alitimua watu wote walifanya mabiashara. Leo lazima umwambie shetani kila biashara anayofanya ndani mwako kuharibu madhabahu ya ndani, leo lazima aondoke katika jina la Bwana Yesu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Haleluya! Hey, hali zikuondokee ili Yesu apate nafasi. Yesu anapopata nafasi ndani, madhabahu ya ndani yakitengenezeka, Yesu anapata nafasi, na Yesu akipata nafasi ya kutawala, lazima nje utabadilika. Jina la Bwana na liinuliwe. Kajiuliza kwa nini Wakristo wanahubiriwa miaka nenda rudi rekota David wadrin asili rao bosiga. Tabia za asili siku ya leo lazima ziondoke katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba alipomtabiria mwanamke akajielewa, akasema kwamba verse 17, yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume tano, naye yule wa sasa si mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona kuwa unabii. Wakati umekaa mtu prophecy ndio inaanzaga kuumba madhabahu ya ndani. Tayari madhabahu ya ndani ya yule mwanamke yalianza kutengenezeka, akaanza kujielewa mpaka akaelewa ni nani ananena naye. Jina la Bwana na lipewe sifa. Mara nyingi Mungu amenena nasi, lakini hatumwelewi, hatumtambui, maana hatufungui mioyo yetu. Bwana akatengeneza madhabahu ya ndani. Biblia inasema kwamba mwanamke Msamaria akaanza kumwambia Yesu kwamba baba zetu waliabudu katika mlima huu, ninyi husema kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Yesu akamwambia, maana mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hutamwabudu Bwana katika mlima huu wala katika Yerusalemu. Mwanamke Msamaria alikuwa hajaelewa, akafikiri ya kwamba ndio sasa unaelewa. Yeye haja yake alijua kwamba nachota maji kila wakati, kwa hivyo tayari niko sawa. Hata kuja kanisani si kwamba eti kama utakuja kila wakati eti bado uko sawa. Ni vizuri unapotoa mambo ya ndani ambayo yanakufunga. Jina la Bwana na liinuliwe. Akaanza kumwambia Yesu kwamba nyinyi mliabudu milimani na sisi tukaabudu Yerusalemu. Anaanza kumwelezea, lakini Yesu akamwambia, mama, sikia na unisadiki, saa yaja na ndio hii, Mungu anatafuta waabudu halisi. Wakati Mungu anajua kabisa kuna madhabahu ya ndani yameumbika, basi Mungu anatafuta watu ambao madhabahu yao ya ndani yameumbika. Maana unapotengeneza madhabahu yako ya ndani, kikweli utamwabudu Bwana kwa roho na katika kweli. Maana hiyo ndio ibada Mungu anatafuta. Mwanamke Msamaria alifikiria kwamba kwenda kisima cha Yakobo basi anampatia Bwana ibada ya kweli. Akaona ya kwamba alichota maji kisha bado tena wakaenda mlimani kuabudu, lakini Yesu hana haja na building ile unaabudia, mahali unachota maji. Yesu hana haja na hiyo. Amen. Naweza kuwa building imejengwa kama ghorofa. Hata sisi tutajenga kanisa kubwa sana, lakini tuthamini kanisa, tuthamini jengo, tuthamini yule ambaye ametuita. Jina la Bwana na lipewe sifa. Maana kuna watu wanasifu majengo, kacha kwapo koka huku koka huku, hilo jengo huendi nalo mahali. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu alionyesha mwanamke Msamaria ya kwamba kuchota maji kwake kwa kisima cha Yakobo bado kulikuwa hakuleti difference katika maisha yake. Mungu alitaka ya kwamba abadilike na atengeneze madhabahu ya ndani. Na nena kuhusu kubadilika mchana mwema wa leo. Mungu amekuja bigauke makubwa akaje kusinda Bwana kabla mfikirie, lazima uache kabisa. Haleluya! Mwanamke bado alichota maji, wengine wakamwona bado yuko sawa, lakini Yesu alipokuja aliona bado madhabahu ya ndani hayajaweza kutengenezeka. Tunaweza kuwa tunakiri Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, kukiukushe kwa madamina. Hakuna mtu msemago na Yesu ni Bwana. Hilo si tatizo, si kweli? Hilo si tatizo. Lakini je, umetengeneza madhabahu ya ndani? Kwa sababu gani ninasema hivi? Vitu vilivyozaliwa kwa mwili havitaweza kurithi mbingu. Roho ndio inarithi mbingu. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Hata mtu akiaga, watu wafanye ibada kubwa, kama alikuwa hajatengeneza madhabahu ya ndani, roho bado inaenda jehanamu. Hiyo ndio message Yesu alikuwa anampatia mwanamke Msamaria. Kwa hivyo Mungu anataka nini? Tuendelee kutakasika ndani, tuendelee kuacha mambo ambayo tumeweka ndani mwetu ambayo yamekuwa kama desturi. Ndio siku unapata kwamba watu wengi wanawekea wenzao sumu kanisani. Kwa sababu gani? Wako mtu bora Yesu ni Bwana, lakini ndani hajabadilika. Tunamkiri Mungu kwa vinywa, lakini mioyoni hayuko. Mungu anataka kwamba tunapomkiri kwa vinywa, hata moyoni apatikane. Pigia Bwana Yesu makofi. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Yesu akamtazama mwanamke Msamaria. Matendo kweli kwa nje inaonekana ni mtu wa kuchota maji kila wakati. Vandu wengi na maji hata mkona vimpikire kitu. Lakini Mungu anataka tubadilike. Jina la Bwana na lipewe sifa. Yesu akamgeukia akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala katika Yerusalemu. Ninyi mwabudu msichokijua.
Haleluya. Kama hujatengeneza madhabahu ya ndani, unaabudu kitu usichokijua. Haleluya. Hey, hata ukiinua mkono Bwana na kuabudu, lakini kama ndani hujatengeneza, unaabudu kitu usichokijua. Nikaogopa wakati mwingine Paulo alikuwa anatembea. Ukifungua Acts of Apostles nadhani 16 hapo. Paulo akawa anatembea. Akafikia kabila lingine la watu wanaitwa Athens. Alipofika hapo akakuta ya kwamba wako na madhabahu yao wameyabandika jina Mungu asiyejulikana. Ni ndani yao madhabahu ya kweli yalikuwa hajatengenezeka. Ikiwa ndani madhabahu ya kweli hajatengenezeka, haya yanaandikwa Mungu asiyejulikana. Mungu wa kweli anakaa mahali kwenye madhabahu ya kweli yametengenezeka, mahali kuna toba, mahali kuna msamaha. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu akamwambia ya kwamba wacha nikwambie mwanamke, na mnisadiki na unielewe ya kwamba nyinyi mnaabudu msichokijua, ya kwamba wakati kuna watu wa dini wanapeka watu bora dada kwamepatikana kwa mkono wa Bwana, wamepatikana kwa tukutendereza kwa mganga. Wao hatakaki kujua roho yako tukife naenda wapi. Neni mwone sikunde mgara kuchuo na bantu wende kusomera. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata imefikia mahali watumishi wengi wanasifia jinsi kanisa limejaa. Hebu ngara kushabuke mko mkundi. Amen. Lakini madhabahu ya ndani yatengenezeke, maana ya ndani ndio yanahosti Mungu na hayo ndio yanaenda kuona Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Kinachozaliwa kwa roho ni roho, kinachozaliwa kwa mwili ni mwili. Wakati umeumbika madhabahu ya ndani, Roho wa Bwana atakuja atue ndani mwako. Nitaka kutama nenda mbato ruse use rose sina mende mjazo kwake. Roho akija akiona kwako kumejazika ndani, anaondoka polepole. Akiona hakuna nafasi, hawezi kukaa ndani. Hata ukimpokea uanze kuleta vitu vya kigeni, miungu ya kigeni, mambo ya kigeni, itikadi, mila, desturi, Roho Bwana kupungua, akaondoka polepole. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu akamwambia kwamba mnaabudu msichokijua, na hapo ndio kuna hatari. Wakristo wengi wanaabudu kitu wasichokijua. Maana kama naonea mwenzangu ubaya, nitasemaje nampenda Mungu? Haleluya. Eni kwenye burungu nabona mpenyi nabo mgeshera mabibi nigora badala bechabudu Mulungu. Unless naabudu kitu ambacho sikijui. Maana ibada ya kweli iko na kusameheana. Ndio Yesu akasema kwamba sameheaneni ninyi kwa ninyi, tena mpendane ninyi kwa ninyi. Na ukisema unampenda Yesu na hukupendi ndugu yako, unasema uongo. Jina la Bwana na liinuliwe. Hapo unaabudu kitu ambacho usichokijua. Unapokaa na upendo, madhabahu ya hapo ndani yameumbika sawa, lazima utakuwa na connection na huyu Mungu ali hai. Jina la Bwana na liinuliwe. Watu wameingiwa na maroho, wako ndani ya nyumba ya Bwana, nenda mketi kidogo mpaka vile mtumishi mpaka vimzikiri. Hili kanisa watu wamenishangaza, sitaki kugusia hapo sana. Tena mtu ndio zikiri kabisa. He mdumiko hapo ni unao. Haenyi. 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 Mtu ambaye ndani mwake kuna madhabahu ya kweli yameumbika, ameyatengeneza madhabahu yake, haisingizia mwenzake kwa uongo. Jina la Bwana na lipewe sifa. Haleluya. Wala ndo kuwaragate andwangi. Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana ya kwamba tazameni, wazinzi na waongo wote nafasi yao ni katika ziwa liwakalo moto. Jina la Bwana na lipewe sifa. Pamoja kapumtetee kumanye hayo madhabahu si ya kweli, na unayemwabudu si Mungu wa kweli. Mulungu wa loli wadazara vandu mgore loli. Haleluya. Hey, mundu fumukirie olokumtetee bwana ukamfunya awo sana baba viribumute nakudavenda Mulungu.
Mungu atusaidie tena, Mungu azidi kututakasa. Yesu akamwambia kwamba ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Yesu alikuwa ni ujasiri kamili, akiwa anajua ndanini mwake anamwabudu baba yake. Haleluya! Na napenda Mungu kwa sababu anawajua wanaompenda na anawajua wale ambao ni wake. Jina la Bwana na liinuliwe. Hey, Biblia inasema kwamba many are called but a few are chosen. Wengi tumeitwa, lakini wachache ndio watachaguliwa. Kwa sababu gani? Kama hujatengeneza madhabahu ya ndani, Bwana anakuweka kando. Jina la Bwana na liinuliwe. Tuanze kumwambia Bwana atutakase. Kakande ni kwa kwazika mzere Mulungu nifwe bughoma na kuniji. Hatuja kukwaza mufwe bughoma. Nikisikia mtu amesema kwamba aine kote hata nende mkotea, lakini nikaona Mulungu luya. Naona huyu mtu anasimama kwa sehemu ya sawa. Mulungu abeluya. Jina la Bwana na lipewe sifa. Mungu anapokuona wewe mwenye haki, umetengeneza madhabahu ya ndani, lazima atakutetea. Atapigana na wote ambao wanapigana na wewe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Akamwambia kuwa kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi, lakini saa inakuja nayo saa ipo. Saa inakuja nayo saa ipo. Mungu ameanza kuangalia si wale watu ambao wamejibadilisha kwa nje, wengine wakavaa majoho makubwa eridivyobu. Sio mtu amevaa kofia kubwa na marama baba eridivyobu, kumbe Mungu hana haja na hiyo. Kile Mungu anaangalia ndani ya maisha ya Mkristo ama kwa mwanadamu ni madhabahu ambayo yametengenezwa ndani. Jina la Bwana na liinuliwe. Mtu ambaye ametengeneza madhabahu ya ndani, akasamehe, akaachilia kila uchafu, huyo ndio Mungu anamtazama. Tazama, Yesu akamwambia kwamba saa yaja na saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na katika kweli. Roho ya Bwana haikai nje ya mtu, inakaa ndani. Na madhabahu ambayo yameweza kutengenezwa ndani, hapo ndio roho wa Bwana anakaa. Kwa hivyo obviously, kama umetengeneza madhabahu ndani, roho wa Bwana atatua ndani mwako. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya! Na huyo roho atakuongoza. Tazama, maandiko yanasema katika Warumi 8, wanaoongozwa na roho ndio wana wa Mungu. So wale wanaongozwa na majoho, hata ukavaa joho kubwa, kangia mnyango kubwa. Hii. Kama ndani haujatengeneza, bado ni kazi ya bure. Jina la Bwana na liinuliwe. Saa yaja na saa ipo ambayo Bwana anatafuta waabudu halisi. Kuabudu halisi hakutokani na haya madhabahu ya nje. Nataka unielewe mtu. Kuabudu kwa uhalisi ambapo Mungu anataka ni kule kuabudu Bwana ndani ya moyo wako. Nje unaonekana kana kwamba wewe huabudu, lakini Mungu anapotazama ndani ya moyo wako akaona unamfanyia ibada ya kweli, lazima atakuinua, lazima atakutetea, lazima atakupigania, lazima atapanua mipaka yako, lazima atakuponya. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Saa yaja na saa ipo ambayo Bwana anatafuta waabudu halisi ambao watamwabudu katika roho na katika kweli, roho ya kimungu pamoja na ile kweli ya neno la Mungu. Haleluya! Watu wengi wamebadilisha neno ili lifanane na wao, hawataki wao wabadilishwe na neno. Akama tukuga itakulu. Hey, vandu wabadilishila kuchifanana na iveni. Kama mimi ni msherati, basi kile kifungu cha usherati siwezi kukisoma, nabadilisha. Hey, mwili dhaifu.
Watu wanaovirana mwili dhaifu. Na Mungu naye anasema usherati usitajwe kwetu. Hata harufu yenyewe isikike kwa watu ambao ni wa kiungu. Haleluya. Kwa hivyo tuondoe kila hali ambazo zinatufanya tuonekane kana kwamba tunaabudu Mungu ambaye hatumjui. Maana yeye kuonekana kwenda kwenye usherati. Hai, kanisa lake ni gapi? Hai ni Zion. Kanisa lake ni la Zion. Hai loli mahubiri Mulungu loli. Wamdumiko mahubiri Mulungu loli. Tabia yake karfanu cha shikadi. Sisi ni barua tunazosomeka. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo vile unaposomeka watu wataelewa. Si aje madhabahu kiko kaloli, hata ni kwake. Waombike madhabahu kaloli, mwenyewe na wafane huru. Saa imekuja. Yesu haji kuangalia majengo. Hey, haleluya. Ndiposa sipendi mtu akose ibada. Kisa na maana tunachanga pesa za kujenga nyumba ibada. Hapo unaambi chochote. Kwa sababu Yesu haji kwa sababu ya majengo. Na angekuwa anakuja kwa sababu ya majengo, yako majengo mahali ambayo kweli yamejengwa kabisa kabisa, tukifika hivi madhabahu yenyewe yamerembeshwa. Kumbe nikashangaa Mungu akinifundisha kwamba wakati madhabahu ya ndani yamejengwa, yamependeza, jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya! Hapo ndio Mungu anakaa na marembo yake ni uponyaji. Sio mpaka tuweke tiles, ni vizuri tukijengea Mungu vizuri. Amen. Sijapinga hilo. Nataka nyumba ijengwe vizuri ipendeze. Lakini hata kama tujaweka tiles, hata kama tuko chini ya mti, Mungu anaangalia mioyo ambayo kuna madhabahu ya kweli yamejengeka. Haleluya! Na hapo ndio anatembea. Mungu hutembea mahali anaona kuna madhabahu ya kweli yamejengeka. Hata haya tukainua mpaka afike mbinguni, lakini kama ndani hatuko sawa, tena bado tutajidanganya. Gakagambe osu hele vandu chakodo ya mbeo. Jina la Bwana liinuliwe. Kumbe tunaweza kaa mahali ambapo tunaonekana ni kama hawa watu wamelemewa, lakini hapo bado uwepo wa Bwana ukatembea pamoja nasi kwa sababu ya yale madhabahu ya ndani. Madhabahu ya ndani ndio yanaleta uwepo wa Mungu katika madhabahu haya ya nje. Jina la Bwana na liinuliwe. Ndiposa Yesu akasema ya kwamba saa yaja na tuko nayo sasa. Mungu anatafuta waabuduo halisi. Mungu hana haja na entertainers. Ndani ya kanisa kumekuwa na entertainers. Watu wanacheza paka wacheze ndombolo za chini. Nani aliambia watu Mungu anataka hiyo? Hata unaweza imba kwa utaratibu tu, lakini kama ndani madhabahu ya kweli yameumbika, ibada ikakubalika mbinguni na bado Mungu akatenda kazi. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Haleluya. Mungu ana haja na true worshipers. Hawa wanaoitwa true worshipers ni watu ambao ndani mwao wametengeneza madhabahu ya kiungu. Madhabahu yao ya ndani yametengenezeka. Mungu akiwa mbinguni anaona kweli wale wananiabudu, lakini muabudu halisi, true worshipers. Ai, si Mungu atusaidie sana. Kumbe tunaweza kuwa entertainers mbele ya macho ya Mungu. Mnatengeneza, mnavina huku nje ndani. Paka watu wapigane eti hivi. Nilienda kanisa lingine tukashangaa. Eti watu wanacheza paka wapigane bumping. Nashangaa ni vituko gani hivi? Mungu hana haja ya vituko. Jina la Bwana na liinuliwe. Ana haja na mtu ambaye ametengeneza madhabahu ya moyo wake. Maana Mungu anaangalia waabuduo halisi. Na ikiwa watu wa Zion tutatengeneza madhabahu ya ndani, hata tukifika hapa kuna mambo hatutaomba, mtaona Mungu akishuka tu na akitenda. Haleluya. Mungu atafungua watu pasipo eti tumuite tumuite tumuite. Unakuta katika kuworship, kwa sababu madhabahu ya ndani yametengenezeka, uwepo wa Bwana unashuka na watu wanafunguliwa, watu wanaponywa na watu wanainuliwa. Na by the way, hayo ndio marembo ya ibada. Haleluya. Katika Second Peter, Mungu anaangalia watu Wana mapambo ya kweli. Unapotengeneza madhabahu yako ya ndani, Bwana anakupatia madhabahu, anakupatia mapambo ya kweli. Subi mpaka kukushinge kinko kama dano. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Hey. Mpaka vi mafuta ya ng'ombe dikiramie ramie madukenyi lazima lazima bila kwa mafuta kwa